Ule mwanamke mwenye alikuanga na mimba akaona kosana na bwanake. Mwanamke mimi nilimwambia yule bwanake hawataelewana. Hawataelewana kwa sababu mimi nilikuwa namuona vile alikuwa anatoka akienda bara, mwanamke bwanake alikuwa analeta wanawake wengine kwa nyumba. Mimi nikamwambia, nikamwelezea, hakusikia. Mwishowe wenye aliendanga bara, huyo bwanake alifika mahali akaanza leta wanawake wengine kutoka kwa mwanamke mwenye alikuwa anatoka ng'ambo ile, alikuwa anakuja penda kukuja sana sana na tuktuk. Huyo mwanamke alikuwa anamleta hapo kwa nyumba, wanakuja wanakaa kwa nyumba kuanzia saa 8 za mchana mpaka usiku. Na mwanamke nilikuwa namjua tu. Namjua, nilikuwa namjua tu. Alikuwa ni bibi ya mtu. Huyo mwanamke alikuwa anakuja kwa nyumba, wanakaa, wanakaa. Wanakaa. Nakumbuka yule mwanamke mwingine mwenye alikuwa na M-Pesa. Alikuwa pia rafiki yake. Alikuwa bibi yangu ya Johnny. Alikuwa mbaya sana mwanamke. Huyo si mwanamke wa kwa akili. Alikuwa anasumbua sana mwanamke. Zibora, mimi nakwambia, mimi nakwambia. Hata ile siku ukakujanga hapa ukitaka nikusonge nywele ile ya Abuja. Nilimwambia kabisa tokana na ule kijana, lakini vizuri wewe ulinisikia. Wewe wacha Trisina mimi nilimuona, Trisina nilimuona na nikamkanya. Nilimkanya kabisa kuhusu ule bwanake mwenye alikuwa ameoa kanaye ile siku, akasema tulikuwa nataka wafanye naye harusi. So na Trisina alinisikia. Kabisa alinisikia. Alinisikia akanielewa, akasema MAMA KEVERENGE wewe. Wewe mzuri sana umenisaidia. Lakini sasa huyu na huyu nani amefika mahali, Jenice hataki kusikia maneno. Hataki kabisa, hataki kunisikia. Kila mara mimi nikimwambia, oh, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Hataki. Alikuwa kuna siku alikuwa anashikana na ule mwanaume wa airport. Huyo mwanaume ndiye alikuwa mbaya zaidi. Alikuwa mbaya zaidi. Huyo mwanaume alikuwa mbaya sana. Huyo mwanaume alikuwa anataka mharibie maisha yake. Hata angekuwa ana